Lakini saa 8 ya usiku kilifanyika.
Si nilikwambia? Uliamka
Kwa nakumbuka kale kamguu nimewacha.
ukakumbuka ule mguu na ile viazi.
Ile ulinipatia Na ile viazi.
Katika hali isiyo ya kawaida, kitabu cha wageni katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara Septemba 15, 2025 kimeweza kusainiwa na wageni wengi kuliko siku yoyote ile kwa mwaka wa 2025. Mkoa wa Mara ulipokea ugeni mkubwa kutoka nchini Kenya, ukiwa mawaziri kadhaa, wabunge na viongozi wengine kutoka serikali ya Kenya walipomtembelea Kanali Evans Alfred Mtambi ofisini kwake iliyopo 13 barabara ya Boma Mukendo, Musoma mjini.
Nimehangaika asubuhi. Boti haikunji.
Haingii straight.
Hii imebaki Imenyoka.
Imekaa hivyo.
Nikahangaika kweli. Sasa nikasema ile.
Katika ugeni huu MwAnA kWeTu alivutiwa na mama mmoja aliyeonekana kama Mmasai hivi aliyevalia nguo za Kimasai, na alivutiwa na mama huyo. MwAnA kWeTu aliongea naye neno mama huyo kisha kuomba ampige picha. Mama huyu alikubali kupigwa picha na MwAnA kWeTu bila ya yana.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu akasema mama huyu angependeza sana kama atakwenda Mbagala kwao na akaogelea katika mto Mzinga na pia kuogelea katika bahari ya Hindi, ambapo hii Mbagala mtoni Kijichi bahari ya Hindi imefika.
Someone to care, someone to share lonely hours and the moments of despair. To be loved, to be loved, oh, what a feeling to be loved.
Kando ya eneo hili alikuwepo katibu tawala wa mkoa wa Mara Mwalimu Gerald Musa bila Kusaya. Ujirani huu ukasababisha MwAnA kWeTu ashindwe kusema neno la pili, akimhofia katibu tawala mkoa wa Mara.
To be loved, to be loved, oh, oh, what a feeling to be loved. Some wish to be a king or a queen. Some wish for fortune and fame. But to be truly, truly, truly loved is more than all of these things. Oh, oh.
Someone to kiss, someone to
Baadaye katibu tawala aliingia ndani, kisha MwAnA kWeTu uwanja ukawa wazi, uwanja ukawa huru. Hapo hapo hakupoteza muda, akaomba namba ya simu ya mama huyu wa Kimasai, ambapo mama huyu alitoa kadi iliyoandikwa Mheshimiwa David Ole Sankok, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki kutoka nchini Kenya. Baadaye akaja baba mmoja aliyevalia nguo zinazofanana kidogo na huyu mama, lakini hizi nguo zilikuwa za rangi ya njano. MwAnA kWeTu akawapiga picha hapo hapo, lakini picha hii MwAnA kWeTu hakuitilia maanani sana. Akili yake ilikuwa kwa yule mama aliyevaa gauni la rangi ya kijani, mama wa Kimasai aliyempiga picha awali na kumwomba kadi yake ya mawasiliano. Kadi hii MwAnA kWeTu akaisoma, kisha ikamshtua mno. Mbona aliyetoa kadi ni mwanamke wakati jina kadini ni la mwanaume? Hilo halikumpa tabu sana. Yapo majina ya namna hiyo, mathalan Andrea, ambapo mataifa kama Ujerumani majina haya yanatumika pia kwa wanawake.
Masita, ninaenda safari Tanganyika, usilie machozi sana, mimi nitakonda. Masita, nitarudi mpaka tuonane. Zipora baby, Zipora, shina Zipora.
Hapa hakuna shaka, lakini hakupata jibu. Viongozi hao walipoingia ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa Mara, yule baba sikumuona, lakini alikuwepo baba mmoja alikuwa anaongea sana na akisaini kitabu cha wageni akiwa na nguo za kijani zilizokuwa na bendera ya Kenya. Katika ugeni huu viongozi kadhaa walisalimiana na Kanali Evans Alfred Mtambi, kisha kuingia ofisini kwake na kusaini vitabu viwili vya wageni vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya kikao hiki yakazungumzwa mambo mengi, yawe ya kijamii na ya kiserikali. Kidogo akili ya MwAnA kWeTu inakumbuka imevutiwa na mama yule aliyevaa nguo za Kimasai aliyependeza sana, ambapo MwAnA kWeTu alitamani mama huyu ampeleke kwao Mbagala Sabasaba, akisema yule mama nitamtafuta tu baadaye niongee naye neno.
Kipenzi waniua, waniua, kipenzi waniua, kiuno chako chembamba waniua, kiuno chako chembamba waniua, mwendo wako wa maringo waniua, mwendo wako wa maringo waniua.
Ugeni huu ukaondoka zao, MwAnA kWeTu akabaki ofisini, kisha akaamua kuomba vitabu vya wageni viwili, kimoja cha katibu tawala na kingine cha mkuu wa mkoa wa Mara, ili ajue akina nani ndio walifika hapo mkoani, na hata kama atakuwa anaandika habari basi asikosee majina yao. Wakati MwAnA kWeTu anafanya hivyo, akabaini kuwa mawaziri, wabunge na viongozi kadhaa wa serikali ya Kenya na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamesaini vitabu vyote viwili. Katika pekua pekua akakutana na jina la David Ole Sankok ambaye ni mbunge wa Afrika Mashariki kutoka nchini Kenya. MwAnA kWeTu akashtuka, mbona yule mama aliyenipa kadi sikumuona ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa Mara? Hapa amesaini kimeujiza ujiza, ameingiaje ndani? Hapo hapo kengele ya hatari ikalia akilini mwa MwAnA kWeTu. Lo salale, kumbe aliyenipa kadi labda ni mke wa yule mbunge na sio yule mbunge mwenyewe, na yule aliyepiga naye picha mara ya pili ndiye mbunge wa Afrika Mashariki Mheshimiwa David Sankok, au wamefanana au labda mdogo wake. MwAnA kWeTu anajiuliza. MwAnA kWeTu anataka kufedheheka siku ya leo, hapa inakuwaje?
Ukabaki na huzuni. Najua penzi ni donda la rohoni, lakini usichukie. Najua penzi ni donda la rohoni, lakini usichukie.
Kuna mwezi tabasamu fariji gogogogogo, ukiweza ukaielewa, kupenda sio ndoto ya usiku mmoja, ya usiku mmoja mama. Najua penzi ni donda la rohoni, mama ninasema lakini usichukie. Kupenda ninakokupenda mama, penzi ni donda la rohoni, kokoliko, lakini usichukie. Ukutanapo na mwezi tabasamu alo fariji gogogogo, ukiweza ukaielewa, kupenda sio ndoto ya usiku mmoja, ya usiku mmoja mama. Najua penzi ni donda la rohoni, mama ninasema lakini usichukie. Kupenda ninakokupenda mama, penzi ni donda la rohoni, kokoliko, lakini usichukie.
Mheshimiwa David Ole Sankok katika kitabu hiki cha wageni ni yule mheshimiwa aliyekuwa anaongea sana, aliyevalia nguo za kijani na aliandika ujumbe huu. Na washukuru kwa mapokezi mazuri, kwanza kwa mchapalo wa jana ulikuwa mzuri sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Mheshimiwa Sankok kasaini katika kitabu hiki cha wageni Septemba 15, 2025.
Super maneno.
MwAnA kWeTu alifanya utafiti kidogo juu ya Mheshimiwa David Ole Sankok. Hapo alibaini kuwa ni mbunge anayeheshimu sana mazingira na mara nyingi huvaa nguo za rangi ya kijani, na hili likimaanisha kuwa ni mtu anayethamini mno mazingira.
Is no longer attainable. Unga saa hizi ni 230, ili hali 2018 kabla ya handshake ilikuwa 95 shillings. Nimesikia Raila akisema ataendeleza kazi ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuendelesha, kumaanisha unga kwa sasa ni 230, Raila akiingia inakuwa 400. Ataendeleza ya kwamba kwa sababu mafuta ya kupikia saa hizi ni 400 kwa lita, ataendeleza itakuwa 1000. Kwa sababu mafuta ya gari saa hizi ni 95 shillings, Raila akiingia ataendelesha kazi ya Uhuru, kwa sababu saa hizi mafuta ya gari ni 150 shillings, karibu 160 shillings, 160 shillings, na Raila atakuja kuendelesha kumaanisha itakuwa 500 kwa lita. Kwa hivyo ni uamuzi wenyu, mtachagua ya wale kuendelesha Kuhakikisha ya kwamba bei ya gharama ya maisha imepanda juu, ama sisi Kenya Kwanza ambao tutahakikisha ya kwamba ile bei ya unga ambayo ilikuwa 95 tutairudisha ikuwe 95, ile bei ya mafuta ya gari ambayo ilikuwa pia 95 tutahakikisha imetoka 160 irudi 95, na bei ya mafuta ya kupikia.
Whoa, yeah, all right. Now some of the men will buy you diamonds and pearls, and those are the things that mean a lot to some girls. But all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Now they will take you places that you wanna go and show you things that you've never seen before. But all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Whoa. Yeah. Na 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 na. Maybe I'm poor, but it's you I really adore. If you won't accept it, then you can walk straight out the door. 'Cause all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Now some of the men,
Huyu mama ni mke wa mbunge ambaye awali alinipa kadi na anaitwa Helena Sakonko, wakiwa katika ndoa yao kwa zaidi ya miaka 20.
but all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Whoa. Yeah, yeah. Na, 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 na. All I have is love. Love and love alone. Yeah, yeah. All right.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo?
All I have is love.
MwAnA kWeTu kapona kufedheheka. Kwa hakika nilivutiwa mno na muonekano wa Bi Helen Sakonko, na huku nikitamani mama huyu wa Kimasai kutoka Kenya angebaki Tanzania na angetembelea mpaka kwetu Mbagala, Mbagala Sabasaba Mbuyuni pale. Anatembelee mpaka bahari ya Hindi kule mtoni Kijichi, aweze kuogelea mto Mzinga, lakini aogelee mpaka bahari ya Hindi pale Kijichi benki. Mama huyu ni mke wa mtu, itabidi nimtafute Bi Helen Sakonko siku nyingine, kama anaye mdogo wake basi anifanyie mpango ili mdogo wake wa Kimasai aje kuishi Tanzania na hasa kwetu Mbagala. Kwa hakika mahaba na Helen Sakonko yalikatishwa ghafla binivu.
All I have is love. Love and love alone. All I have is love. Yeah, yeah. Na, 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 na. All I have is love. Love and love alone. All I have is love.
Wakati haya yakiendelea katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, hali ya hewa ya mji wa Musoma uliokumbatiwa na Ziwa Victoria mithili ya mtoto aliye katika tumbo la mama mjamzito, joto ni sentigredi 24 na kunatarajiwa kunyesha mvua na unyevunyevu ni wa asilimia 20, huku jirani na mvua ni asilimia 75 na upepo ukivuma kwa kilomita 11 kwa saa. Msikilizaji wangu, hii ni hali ya hewa ya mji wa Musoma. Lakini pia hayo niliyosema awali ni namna huo ugeni kutoka nchini Kenya ulivyomtembelea Kanali Evans Alfred Mtambi na namna MwAnA kWeTu alivyomfahamu Bi Helen Sakonko, mke wa David Ole Sakonko, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki.
Utabadilika. Oh, oh, oh. Sikujua kama utabadilika. Najuta kupoteza wakati wangu nyumbani kwako. Baki salama, kuonana nawe ni majaliwa. Oh, oh, ulimwengu kweli una mambo mengi baba. Oh, oh, ulimwengu kweli una mambo mengi. Oh, oh, sikujua kama utabadilika. Oh, oh, sikujua kama utabadilika. Najuta kupoteza wakati wangu nyumbani kwako. Baki salama, kuonana nawe ni majaliwa. Oh, oh, ulimwengu kweli una mambo mengi. Oh, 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 ulimwengu kweli una mambo mengi.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka haya mahaba yamekatishwa ghafla bin vuu. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.
Tosheka na maovu yako. Oh, samahani baba, oh, nimetosheka na maovu yako. Oh, oh, oh. Oh, sikujua kama, oh, ya kwamba baba utabadilika wewe. Oh, sikujua kama, oh, ya kwamba baba utabadilika. Sheri,